E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Maimartha. Tuko hapa na Maimartha. Maimartha ameweza bwana kuposti hapa hizi picha ambazo kwa sasa ndo habari ya mjini, hizi picha za Zuchu, hizi picha za Zuchu akiwa na akionyesha kwa mara ya kwanza ujauzito wake, na kila mmoja hapa ameongea lake. Kila mmoja hapa ameongea lake. Kuna watu ambao wanadai kwamba Zuchu kajifungua, kuna watu ambao wanadai kwamba Zuchu hajajifungua. Maimartha alikomenti kwa Diamond Platnumz akionyesha kwamba tayari Zuchu kashajifungua, ambako alikomenti kwa Diamond Platnumz kwamba hongereni sana, hongereni sana, means kwamba tayari Zuchu kajifungua. Unaona bwana, tayari Zuchu kajifungua. Japo siku ya jana Maimartha alituambia kuwa Zuchu hajajifungua na anatarajia kufanya baby shower siku ya kesho Ijumaa. Unaona bwana, so Maimartha kusema kuwa hongereni sana means kwamba Zuchu tayari kashajifungua. Huenda taarifa ambazo alipewa zilikuwa sio sahihi. Unaona bwana. Sasa hapa Maimartha amemposti tena hapa Zuchu na kuandika kwamba KUMEKUCHA na makucha yake. Anasema kama nawaona upande wa pili wanavosonya. Anasema nyie mwacheni mtoto wa watu, mpangaji ni Mungu. Anasema kwamba tupendane tu, mambo kwa ushahidi. Anasema KUMEKUCHA na makucha yake, kama nawaona upande wa pili wanavosonya, nyie mwacheni mtoto wa watu, mpangaji na Mwenyezi Mungu, tupendane tu, mambo kwa ushahidi. Manake hapa anawaongelea kina timu Aaliyah. Unaona bwana. Huo ndo unaitwa upande wa pili, upande wa Aaliyah. So hapa anasema Maimartha kuwa kama nawaona upande wa pili wanavosonya. Piptida akaandika kwamba Damai huyo ndo mtoto wa kweli wa Simba, si ndio Damai? Maimartha akasema kwamba ndio wa Simba, mdogo wangu Tida, ndio wa Simba mdogo wangu Tida. By the way, Piptida amekomaa kweli kweli na komenti yake ya kuwa mtoto wa Zuchu ndo mtoto halali. Japo Zuchu alikanusha na kusema watoto wote ni wa Simba. Huyu anasema kwamba mtoto halali wa Simba, sitaki makasiriko mimi kwenye komenti yangu. Huyu anasema binafsi mimi nimeshukuru mtoto kazaliwa ndani ya ndoa kabla ya taraka haijatolewa. Huyu anasema si ulisema kasha jifungua mtoto wa kike Maimartha. Huyu anasema aibu anaona yeye. Huyu anasema nilitaka kucomment hivyo hivyo. Saa zingine Damai uwe na uhakika na habari zako. Huyu anasema kwamba mimi nishatangaza mtoto wa kike kama alivyosema Maimartha. Anasema nishaonekana muongo. Maimartha mara ya kwanza alisema Zuchu kajifungua mtoto wa kike. Jana akakanusha akasema Zuchu hajajifungua. Leo tena anasema Zuchu kajifungua. Pia anasema kwamba tulijua Zuchu ni muongo, hana kwao, hawezi kumwacha Diamond, yeye ni kubweka tu kajibwa koko. Kwamba tulijua Zuchu ni muongo, hana kwao, hawezi kumwacha Diamond, yeye ni kubweka tu kajibwa koko. Huyu anasema na kuachwa kwamba na kuachwa ataachwa muda si mwingi. Anasema kuzaa kila mtu kazaa, na watu wameachwa, asijipe moyo, sijui ndani ya ndoa tuko hapa. Anasema roho itakutoka wewe, kamwambie alokutuma dua la kuku siku zote halimzuru mwewe. Anasema mmegonga ukuta. Huyu anasema roho mbaya tu itakuua wewe. Anasema kwamba iache mara moja hiyo roho mbaya, eti hana kwao. Wewe una ndoa kwanza, hebu tuanzie hapo. Huyu anasema Damai mpigie simu basi umuulize mtoto anaitwa nani. Huyu anasema kwamba anaitwa God. Anasema ili awavuruge zaidi. Huyu anasema kwamba hakuna anayesonya kwanza kuzaa kwani kuzaa kaanza yeye. Huyu anasema wahalali lazima msonye. Huyo ni wahalali lazima msonye. Huyu anasema kwamba huyo atakuwa akashajifungua ndo kaposti, niaminini mimi. Huyu anasema kabisa atakuwa tayari kwa sababu kwamba ndo maana yake. Kwa sababu kwamba kwa hiyo dada Mai, baby shower kesho ipo au haipo? Maimartha hapo watu wanamuuliza. Huyu anasema kwamba leo nilivyokuwa na furaha hata biriani siuzi na gawa bure. Huyu ni Mr. Kuku. Huyu anasema hii ndo mimba sasa, Zuhura Mashavu. Huyu anasema kwamba hawayuni watu wa Mungu.
Huyu anasema kuwa yani leo nitaandika mashallah hadi nikome, mashallah ya ukweli. Mashallah. Huyu anasema kwamba ametufikia, tunaomba tuposti. Kwa hiki moja ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba anamtaka kameramani wake. Huyu anasema Mondi kwa kuchakata mbususu. Huyu anasema kapendeza mwenyewe. Huyu anasema new baby in town. Bibi huyo. Huyu akaja akasema kapendeza kweli kweli. Ukiwa single mother ila huna pesa wala haina shida. Watasema tu alizaa nje. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Huyu anasema Mama Dangote new baby in town. Bibi huyo alulululu. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu anasema kapendeza zake mwenyewe. Huyu anasema kuwa single mother alishajua mapema sana Zuchu. Anasema chezea Diamond wewe. Kuwa single mother alishajua mapema sana Zuchu. Huyu anasema mimi dada yako Maimartha wa Mai TV. Huyu akaja akasema mashallah Zuchu, mashallah tumefurahi. Anasema arudia kauli yako. Huyu anasema kwamba simu haijaita leo Maimartha. Huyu anasema kwamba wewe tena Mai. Huyu anasema kwamba nimeona mimba, nimeona mimba sasa nyie kwamba mmeona mimba sasa nyie vichogo. Okay. Huyu anasema nilikuwa natafuta hii post ya Maimartha. Huyu anasema kwamba Mai tuko na wewe hadi wakuue. Huyu akaja akasema huyu sasa ndio kiboko kabisa ya Vigagura na huyo ndio mtoto wa taifa, maana mwingine yule watu walipata wasiwasi kidogo. Anasema msinichambe jamani, naumwa flu. Huyu akaja akasema mwanamke unajua kabisa kwamba mwanamke unajua kabisa kubeba watu, kwamba mwanamke unajua kubeba watu ufala wewe. Sijui maana gani. Huyu anasema nilijua Bikizeki Gagula hawezi pita na maombi yako mabaya, anamwombea asiyezaa mtoto wa kufanana na wewe cha umbea, maana ulizidi mchafua mtoto wa watu Zuchu, kafanya hivi Zuchu, kafanya vile Zuchu, yani ulikuwa ukimchokonoa na Mwenyezi Mungu alivyo mkarimu. Anasema kwamba ni kamdumisha Zuhura na mumewe. Watesi wake BP zinapanda na kushuka tu kwa kuona mabonge ya surprise kwenye ndoa yao. Anasema ya kwanza. Ndio.